Akaenda mpaka kuzimu, akaenda kuwanyang'anya funguo walifunga mali zako. Biblia inaniambia Yesu alipokuja akaenda mpaka kuzimu, akaenda kuwanyang'anya funguo ili akafungue malango yaliyofungwa, malango ya baraka yako yaliyofungwa. Yesu alikuja kufungua. Ndivyo itakavyokuwa katika wiki hii. Ni wiki la ushuhuda, ni wiki la ushuhuda, ni wiki la matendo makubwa. Oh.
Oh.
Imani itendayo kazi ikakusaidia kwenye maisha yako, ikakutambulishe ya kwamba wewe si mtu wa kawaida. Yesu akamwona ni mtu asiyekuwa wa kawaida. Walizoea kuonana naye, wanatembea naye, wanahubiri Injili, lakini anapofika mambo ya mambo makubwa, oh, wanaenda kinyume. Sikiliza nikwambie, tunayasema haya ili uyajue na uyaamini na yakawe kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikiliza, hofu imewaua watu wengi, wasiwasi umeharibu maisha ya watu wengi. Watu wengi wanatembea kwenye hofu, hawana imani itendayo kazi. Mtu mwenye hofu maana yake ana imani iliyokufa.
Yes.
Tumeiangalia imani iliyokufa. Mtu huyu hana matendo. Linapokuja jambo la matendo kwa mtu huyu ni zero.
Mm.
Ni zero. Na matendo hatuyaangalii wakati tunakula ugali.
Yes.
Tunakula maharage na wali tunashiba. No, tunaangalia ile siku hauna pa kukamata.
Tuna.
Unaelewa vizuri?
Hallelujah. Amen.
Siku ambayo hauna pa kukamata.
Mm.
Si leo hii tunafika hapa tunacheza na sifa, tunamshangilia Bwana. Siku ile hauna nguvu hata ya kusimama, hata mdomo hauwezi kutoa maneno.
Mm. Mm. Mm.
Hapo ndipo tunaangalia matendo ya imani uliyonayo.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tunaangalia matendo ya imani yako. Tunaipima imani yako iliyo hai katika mambo kama haya. Tunapokusanyika mahali hapa, wote tuko safi.
Mm.
Unajua kila mmoja hapa yaani nikiwaangalia, yaani kama wote hamna majaribu ya kweli kabisa.
Mm.
Hivi kweli? Namba zake. Yaani ulivyopendeza hivi. Yaani hata sijui, yaani wewe, yaani najua watu kwamba wewe ni wa furaha tu kila siku.
Ndio.
Hata vile ni mnene.
Mm.
Yaani ukimwona, unasema aise hili ni mama hili. Yaani natamani maisha ya yenyewe. Na mimi ningekuwa hata kwenye familia hii. Lakini kumbe hey, tena magumu kuliko ya wewe mwembamba.
Ana mapito yake. Yes.
Unakubali?
Kabisa.
Kabisa. Kwa hiyo najua kila mmoja na lake mahali hapa.
Kabisa.
Jamani, tunapokuja kanisani hapa hatuji ili kusudi tuje tusifu. Tunakuja kusikiliza Mungu anasema nini juu ya maisha yangu, sio yetu, sio yangu.
Mm. Mm.
Unajua kuna wengine wataondoka hapa, Paulo bwana alikuwa tukatuhubiria imani. Sema hivi, leo mtumishi wa Mungu Paulo amenifundisha kwa habari ya imani itendayo kazi, na hii imani nimeijua, na kuanzia leo ninasimama na imani hii.
Yes. Kweli. Yes. Ndio. Kweli.
Kumbe kuna kesi nilizotengenezewa. Sasa ili nizimalize hizi kesi niwe na imani itendayo kazi.
Kuwa na imani.
Maana imani itendayo kazi, ameniambia kuna nguvu kwenye imani hiyo, na hiyo nguvu inaweza kuzifuta hizi kesi ambazo tunaenda kujifunza kule.
Kweli. Yes.
Kwa na ndio maana huu umekuwa ni utangulizi.
Kweli.
Kwanza uwe na imani hii itendayo kazi. Ukiwa na imani hii itendayo kazi, zile kesi utaenda kuzijua vizuri na utaenda kuijua nguvu iliyomo ndani ya imani itendayo kazi na jinsi unavyoweza kufuta kesi.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Amen.
Yaliyoshindikana yanawezekana kwa Yesu. Yaliyokuwa hayawezekani yanawezekana kwa jina la Yesu. Mbingu itafunguka, mbingu itafunguka. Na mwaka.
Neema ya maombi, neema ya imani, neema ya kuinuliwa, neema ya baraka, neema ya baraka, neema ya kuinuliwa. Nguvu ya maombi inatembea, nguvu ya maombi inatembea. Kuna upako sio kawaida unapita ndani ya moyo wako. Kuna huyo mtu mmoja amekata tamaa juu ya kazi yake, kuna nguvu inakuinua hapo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Iko nguvu inatembea, iko nguvu inatembea, bado bado, chochea, usichoke, pambana na hiyo roho ya hofu, hiyo ndio inayokukandamiza usiweze kwenda juu jamani. Unapasua anga, unapasua anga, unapasua anga, unapasua anga, unapasua anga. Hiyo madhabahu, hiyo roho ya giza, hiyo nguvu ya giza iliyokukanyaga chini na kuleta hofu, hawa wachawi wanaoleta hofu kwako, hawa mapepo yanayoleta hofu kwako, anointing of Jesus, anointing of Jesus, kuna upako unatembea. Yesu, gusa moyo yao, gusa mioyo yao, roho ya kukata tamaa, roho